Kwa binafsi yangu sidhani kama kuna shida mtu kutoa maoni yake kutokana na kikosi ambacho mwalimu amekipanga.
Naam. Ndio. Mhm.
Nikianza na mzee wa Jambia Wilson Oruma, mafanikio ndo haya tayari tumeshayapata, na miongoni mwa watu ambao mwanzo kabisa walizungumza ni wewe, yani ukiwemo katika wale watu wengi ambao walizungumza kuhusiana na kikosi na baadhi ya wachezaji ambao hawakuitwa.
Naam, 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 naam.
Mimi sioni kama kuna tatizo kwenye hilo
La,
la kusema kwamba yani inawezekana mchezaji huyu angeitwa ingekuwa hivi kutokana na performance yake ama current performance.
Kutoa maoni. Yes.
Sidhani kama ni tatizo.
Sasa kuna wanaoona hatukustahili kutoa yale maoni eti kisa tu kwa sababu jana tumetoa suluhu na tumequalify.
Tumefuzu.
Mm.
Unajua Tanzania ni nchi peke yake duniani ambayo timu ambayo inashinda huaga haina pungufu lolote, na timu ambayo inafungwa ndo timu mbovu kuliko ni timu zote duniani.
Mm. Neno gumu umezungumza hilo, ehe. Waswahili wanakusikiliza.
Unaelewa?
Ndio.
Yaani sisi ni nchi peke yake ambayo timu inayoshinda ni timu ambayo haina pungufu lolote,
Ehe, ehe. Ndio. Ah.
na timu inayofungwa ndo timu mbovu kulikoni timu zote duniani.
Eh.
Yaani kwenye ushindi wa timu, sawa, hakuna dosari.
Eh. Mm.
Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kuona dosari. Na ukisema dosari unaonekana kama ni mtu unanongwa.
Ah.
Kama bwana mzee wa Jambia tumeshinda, mbona kama atuponda,
Ndio, eh, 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 eh.
Umeelewa? So kwenye ushindi huwaga kuna dosari, na kwenye kufungwa dosari zinakuwa nyingi.
Ndio. Ndio. Dosari zinaonekana. Mm.
Wewe ukiona vitu chanya kwenye kufungwa unaonekana pia ni mtu wa ajabu.
Mm.
Yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na kile ambacho wamekifanya imekuwa ni jambo jema na ni kitu kikubwa sana.
Hakika. Mhm. Ni kikubwa mno. Ni kikubwa mno. Kufuzu AFCON, wako watu ambao wameshinda lakini hawajafuzu AFCON. Kwa hiyo ni jambo moja bora sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kushukuliwa kwa uongozi kutoka shirikisho na wa nchi pia. Milioni 500 mama baba ameahidi milioni 500.
Hatari, hatari, mama yuko juu.
Unajua hiyo?
Hatari kabisa.
Wewe unamuona Abdulrazak na jezi yake, yaani leo ni mwendo wa jezi tu anahangaika nayo.
Sasa kumbe nini? Sasa kwa nini wewe uchukie? Kwa nini uchukie timu ya taifa kufuzu? Mimi naipokea wala jezi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Bana, kama ambavyo Ibrahim Ambokile amesema, kama wewe umechukizwa na timu yetu ya taifa ya Tanzania kufuzu AFCON, mbali na kukupatia dawa, kuna msako unaendelea.
Ndio. Ndio. Mhm. Msako unaendelea kuwatafuta.
Utakapopatikana, utakachofanywa
Ndio. Utatueleza wewe ni raia wa nchi hii au umejileta tu hapa mjini?
pia hujui.
Haiwezekani uchukie timu ya taifa kufuzu bana.
Unanikumbusha, unajua kama wale watu na makabila yao na Igwe
Haiwezekani.
Igwe.
na jinsi yako isee,
Sasa inabidi
Bana, jambo
hatari.
uifanye hivyo.
kubwa sana.
Hii hauijui. Hii
Jambo kubwa sana.
Hiyo hujui.
Jambo kubwa sana.
ndio.
Pongezi kwa Mheshimiwa Rais pia.
Sasa kwa nini usingeitinga?
Hii naipiga hii.
Ah, unaipiga.
Mimi lengo langu kwanza ni wapepee.
All right.
Mtulie na timu ya taifa. Hii naipiga mapema tu.
Tuna raha leo. Yaani tuna furaha sana.
Ndio ile anasema unafanya fujo ambayo haiumizi kwa Algeria. Hongera sana bwana.
Ah, wewe unapataje suluhu kama hiyo unaipata tena kwa Algeria nyumbani kwao?
Yaani Mwarabu anapata jasho, anapata jasho Mwarabu.
We. Haijalishi uwanja upi.
Sasa tunajua kujilinda.
Ah, sasa kumbe.
Tunajua tumeshikilia komba la moto
Pongezi pia kwa mwalimu Adel Amrouche, kafanya kazi
Kabisa kabisa.
sana.
kubwa sana. Mengi yamezungumzwa hapa, nani sio hayupo kwenye timu, nani hayupo kwenye timu, lakini mwalimu amekwenda na mpango wake na akafanikiwa.
Yeye ameenda na mpango wake na umemsaidia.
Kwa hiyo pongezi kubwa kwa Adel, na kiukweli unaona timu, na unajua Tunu, mara ya mwisho baada ya kuwafunga Niger goli moja, aliulizwa mwalimu mechi ya Algeria wanasemaje na kikosi inakwendaje, akasema kuna watu hawana commitment kwenye timu, nitawaacha.
Yeah. Ah? Wacha bwana wewe.
Mwalimu alisisitiza, nitakuwekea hiyo sauti.
Watu hawana commitment,
Alisisitiza watu hawajitumi, hawana commitment, nitawatoa, nitawaacha. Na watu waliachwa. Inawezekana mwalimu alikuwa na sababu yake. Nyinyi huku nje mna wachezaji wazuri, wakiingia kwenye timu hawaamini kile
Hawaendi kuonyesha
Hawajitumi, wanategea
anachokitaka.
chochote.
tegea.
Hilo ndio tatizo.
Inawezekana mwalimu aliamua.
Stars oe!
Oe!